Leo tunakwenda kujifunza upikaji au utengenezaji wa keki kwa kutumia jiko la mkaa. Kwa majina naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kama umependa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Yetu kama unavyoyaona haya hapo kwenye screen, hayo ndio mahitaji yetu. Pia unaweza kuona hapa tuna icing sugar hii hapo, tuna unga wa keki huu hapo, pia tuna mayai, tuna siagi, tuna vanilla ladha na pia tuna baking powder. Utachukua chombo chako, utaweka icing, utaweka siagi, sio icing, utaweka siagi, pia utaweka icing sugar, afu utaanza kuchanganya. Utaweka vizuri kisha unachanganya vizuri kabisa. Hii ilikuwa ni sukari ya kawaida, nikai blend ikawa hivyo. Unachanganya vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Unaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona. Unachanganya vizuri kabisa. Baada ya hapo unakwenda kuweka ladha. Mimi natumia vanilla, unaweza kutumia aina nyingine yoyote ile ambayo unaipendelea. Unaweka hiyo, unachanganya tena vizuri. Baada ya hapo nitaweka mayai. Hii yai nitakuwa naweka moja moja, kisha nakoroga. Nachanganya hivyo. Hilo yai la pili nadhani unaona hapo. Naendelea kama unavyoona. Nachanganya vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajifunza na ukatengeneza, ni fursa mbalimbali. Kazi ya Sunrise kukuletea fursa mbalimbali. Ndio maana nafundisha vitu mbalimbali, sabuni, usindikaji. Haya sasa, saizi tunakwenda kuweka unga wetu, tutauweka hapo na hapo juu nitaweka na kijiko kimoja cha baking powder. Alafu nitakuwa na chekecha. Naendelea kama hivyo, kisha nachanganya kama unavyoona hapo. Unaweka vizuri kisha unachanganya vizuri unga wako. Unachanganya vizuri mpaka uanze kulainika kama hivyo unavyoona hivyo. Unaona? Hivyo tayari kwa kuweka kwenye tini. Kitu ambacho unatakiwa uchukue tini yako, unachukua chombo chako cha kubekia, unaweka, unapaka mafuta, unapaka ile siagi kwenye hicho chombo, kisha unaweka huo mchanganyiko wako. Unaanza kuweka ule mchanganyiko wako kama unavyoona hivyo.
Hivyo ukishamaliza unapiga piga chini kidogo ili kutoa hewa mle ndani. Napiga piga hivyo tayari kwa kwenda kubeki. Ila kitu cha kukumbuka, kabla sijaanza process zote nilianza kuwasha jiko na nikaweka mchanga, alafu nikaendelea na process zingine. Jiko letu kama hilo, ninapunguza moto hivyo, ninaweka mawe ndani. Umeona kama unavyoona hivyo. Kisha naweka ule mchanganyiko wangu. Nadhani unaona hapo vizuri kabisa. Kisha weka, nafunika juu, naweka mkaa. Ila sasa mkaa niliweka hivi, baadaye nikagundua moto haufiki vizuri, nikageuza. Baada kuchukua muda mrefu, dakika kadhaa tu nikageuza. Huo ufuniko nikaugeuza kwa ndani. Hapo juu nikaona ufiki katikati moto hautafika. Kwa hiyo nikageuza kwa makini. Kama unatumia sufuria kama la kwangu, hapo juu pana hicho ni cha plastiki. Kwa hiyo jitahidi kukikwepa ili kisiharibike. Baadaye nilikigeuza, sikuweza kuonyesha hapo usiku uliingia. Kwa hiyo nikaweka mkaa hivyo. Baada ya muda fulani, ilichukua kama dakika 45 hadi 50 hivi, keki yetu ilikuwa imeiva safi kabisa. Tukaigawa kwa ajili tu ya familia, watu tule nyumbani hapa hivyo. Umeona kama hivyo. Kwa hiyo tuligawa vipande vidogo vidogo, keki iliiva, ilichambuka vizuri mno. Kwa hiyo kama wewe, nilipenda kushirikisha jinsi ya utengenezaji huu. Kama wewe ni mpenzi wa keki, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kama umpenda video hii. Kama una maoni, comment hapo chini. Hizi ni fursa mbalimbali ambazo wewe mjasiriamali unaweza ukazifanya na zikakupatia kipato. Basi tuligawana kama unavyoona hivyo, kila mtu aweze kuonja keki jinsi ilivyokuwa imetoka vizuri. Asante sana na imani umejifunza kitu. Nikutakie siku njema. Asante, bye bye. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira. Kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la